Programu za VPN ambazo kirefu chake ni Virtual Private Network, kwa Kiswahili tungeweza kusema ni mtandao wa kibinafsi wa dijitali. VPN zimekuwepo kwa muda mrefu, lakini matumizi yake katika mataifa mengi hususan ya Afrika yameshika kasi hivi karibuni, na hiyo inatokana na ukweli kwamba watawala wa nchi ambao wanadhibiti huduma za internet wamekuja na mtindo wa kufunga huduma hizo nchi nzima, si katika mataifa ya Afrika lakini pia katika mataifa mengi ulimwenguni. Sote tunatumia mitandao ya kijamii na huduma za internet kwa kiasi fulani. Wapo ambao hawawezi kupitisha siku bila ya kuingia mitandaoni. Wapo ambao wanaitegemea mitandao kibiashara, kazi, na kwa hivyo mitandao ina umuhimu mkubwa sana. Inapotokea huduma hiyo haipatikani, ukweli ni kwamba watu wengi wanaathirika, na suluhisho la haraka limekuwa ni kugeukia VPN. Je, umewahi kujiuliza VPN zina usalama kiasi gani? Kufahamu zaidi juu ya programu za VPN na jinsi zinavyofanya kazi, nimemkaribisha katika kipindi hiki Karimu Mchata. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya usalama wa mitandao kutoka Tanzania.
Asante sana. VPN kwa kiufupi ni programu inayolinda data zako pindi unavyokuwa katika mitandao, kwa sababu mara nyingi unakuta mtu ukiingia katika mtandao kuna data nyingi ambazo zinakuwa zimewekwa hadharani. Mfano upo sehemu gani na upo eneo gani kwa ufasaha zaidi. Lakini ukitumia VPN basi hiyo kidogo inalinda hizo data zako, inakuwa mtu hajui upo sehemu gani wala upo nchi gani kwa ufasaha. Jinsi inavyofanya kazi ni data zako zinatoka kwanza kwenye kompyuta yako inaenda kwenye VPN server. Ikishaingia pale, basi server yako ile inatuma request kwenda sasa kwenye mtandao, ambapo kabla haijatuma kwenda kwenye mtandao, ile VPN server ina encrypt data zako, kwa Kiswahili tunasema inafiche, alafu ndo baada hapo inapelekwa kwenye mtandao.
Kama ulivyomsikia mtaalamu wetu hii leo, programu za VPN zina uwezo wa kuficha data zako katika seva ya mbali na kukuwezesha kuendelea na matumizi ya mtandao. VPN pia inakuwezesha kukwepa wale wanaoweza kukufuatilia. Kwa mfano, unapokuwa Tanzania, anwani yako ya IP itaonyesha upo nchi nyingine ya mbali kama vile Urusi au Japani, kumaanisha kwamba hutoonekana kama mtumiaji aliye nchini Tanzania. Zipo VPN za bure na zile za kununua. Utofauti wake ni kwamba unapotumia VPN ya kununua unakuwa na wepesi wa kuchagua nchi zaidi ya moja unazotaka kuonekana, na VPN za bure zenyewe zinakuwa na nchi moja tu. Unapotumia VPN unaweza kugundulika.
Kutokana na jinsi teknolojia inavyokuwa, ndiyo inawezekana, lakini kidogo inakuwa ni mtihani, ni ngumu, lakini inawezekana hiyo. Jinsi inavyofanyika ni kwamba wanajaribu kufanya utafiti njia ya ile IP iliyopita. Kwa hiyo wakifanya huo utafiti, mwisho wa siku itafika mpaka kwenye ile VPN server, alafu wakiangalia ndo hapo wanapojua na kuendelea kufanya uchunguzi mpaka inafika kwako wewe. Lakini kama nilivyosema mwanzo, kidogo inakuwa mtihani, lakini kadri ya teknolojia zinavyokuwa na wavumbuzi wanavyozidi kufanya uchunguzi, basi hiyo inawezekana.
Kimsingi, tawala au mamlaka za nchi kwa kiasi kikubwa zinadhibiti huduma za internet na zina uwezo wa kuzifungia kupitia makampuni yanayotoa huduma hizo. Na kama ulivyomsikia Karimu, kuna uwezekano pia serikali zikagundua kwamba unatumia VPN, ingawa haziwezi kufahamu kile unachokifanya kwa kutumia mtandao huo, kwa sababu kumbuka kwamba data zako zinakuwa zimefichwa. Ikiwa serikali ina uwezo wa kufunga huduma ya internet, vipi kuhusu kufunga matumizi ya VPN katika nchi?
Hiyo ninaweza nikasema ndio na hapana. Ndio inawezekana, inategemea na VPN gani ambayo mtumiaji anatumia. Kama ni hizi ambazo kuna kitu wanaita two factor authentication, kwamba umejiunga lakini wanataka kuhakikisha, je, ni wewe? Kwa hiyo unakuta labda mtu ameweka namba yake, kwa hiyo wanakutumia SMS. Kwa hiyo unakuta kama ni nchi ile wana block zile SMS kufika kwako wewe. Kwa hiyo unakuta wewe huwezi kuendelea zaidi mpaka kufikia ile hatua ya kuanza kupata huduma katika ile VPN. Kwa hiyo kwa upande huo naweza kusema ndio, nchi inaweza ikafanya hivyo. Lakini kwa upande wa pili, kwa mtu ambaye kidogo ana upeo na uelewa wa jinsi ya kutengeneza hizi VPN, anaweza akajifanyia mautundu yake alafu akapata VPN na nchi ikashindwa kuzuia hizo VPN kutumika.
Na ni ukweli kwamba makampuni mengi pia ya kigeni katika nchi husika yamekuwa yakitegemea sana VPN ili kukwepa pengine kufuatiliwa na serikali.
Ndiyo, makampuni mengi huwa yanafanya hivyo kwa sababu bila kufanya hivyo inamaanisha kwamba wanaweza kwanza kukamatwa kwa urahisi zaidi, na pia inakuwa data zao zipo nje wazi wazi.
Zipo nchi ambazo zimetunga sheria na kupiga marufuku matumizi ya VPN. Miongoni mwa mataifa hayo ni pamoja na China, Urusi, Belarus, Korea Kaskazini, Uturuki na baadhi ya nchi pia zinaruhusu matumizi ya VPN ambazo zimeidhinishwa tu. Nilitaka kufahamu ni kwa kiasi gani data za watumiaji ziko salama pindi wanapokuwa wanatumia mtandao wa VPN.
Kiukweli VPN na salama kwa sababu data zetu zinakuwa zimeenkriptiwa, kwa Kiswahili tunasema zimefichwa. Sasa kwa upande huo ndio kwa kweli hizi VPN zinakuwa salama, lakini pia kuna changamoto. Inategemea na tovuti gani mtumiaji anapita kuangalia. Kama ni tovuti zile ambazo hazina ufiche ndani yake, samahani, kwa kitaalamu tunasema HTTPS, basi hapo kidogo unakuta zile kampuni za VPN zinaweza kuona data zako na kujua zinafanya nini, unafanya nini wewe kama mtumiaji.
Ikiwa unapenda kutumia VPN wakati kuna tatizo la kufungiwa internet, zingatia ushauri ufuatao.
Cha kuzingatia zaidi ni kwamba ni kuweka tu data zako za muhimu zaidi pindi unapotumia hizi VPN, na pili ni kuhakikisha zaidi unakwenda kuangalia zile tovuti ambazo zina HTTPS na sio HTTP, kwa sababu HTTP mtu yeyote anaweza akaamua kuingilia kati yale mawasiliano yanayofanyika na kusoma data zako ambazo zinapita katika mtandao.
Kampuni zinazotoa huduma ya internet kwa kiasi fulani zina uwezo wa kuona data zako. Kwa mfano, ni tovuti gani unazitembelea mara kwa mara, mahali ulipo. Ili kukwepa hali hiyo, baadhi ya watu hupendelea kutumia VPN hata katika matumizi ya kila siku ya mitandao ya kijamii. Suala la makampuni kukusanya data za watumiaji kwa muda mrefu limezusha mjadala kuhusu usalama wa data hizo. Basi hadi kufikia hapo nimekamilisha makala hii ya Sema Uvume, nikiamini kwamba imekupa mwangaza kuhusiana na mtandao wa binafsi wa dijitali, yani VPN. Mimi ni Sylvia Mwehozi, usikose kutembelea tovuti yetu dw.com/Kiswahili.